Wape mzigo.
Tupe mzigo.
Ehe.
Bwana ameanza kiongozi wa juu, sasa hivi wanafuata wajumbe wake na kamati yake. Steven Mguto amelipuka na akisema kwamba wamewajibu na wasubiri majibu zaidi kuliko kwenda huko kasi.
Yeah.
Wananchi.
Yes, of course, kwanza tuwape credit, ni Mwananchi, Mwananchi wao ndo walimfuata. Mwananchi Digital ndo walimfuata wakaenda kumhoji pale. Na bahati nzuri mzee wetu alifunguka kwa sababu ndo exclusive interview ya kwanza imefanyika. Kila ukijaribu kumtafuta Mguto alikuwa akubali kuongea. Kwanza ashiki simu kwa sababu ana mambo mengi sana anafanya, na hili swala la Yanga linamchanganya, Yanga na Simba zina wachanganya sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumpata. Lakini Mwananchi kwa sababu ni credible source wamemtafuta, wamempata na amezungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, cha kwanza ni kuhusiana na majibu yao waliowajibu Yanga kwamba hawatakuwa na uhalali wa kupatiwa pointi 3 wala magoli 3, na kwamba mechi itapangiwa tarehe nyingine na mechi inapaswa kuchezwa, kwa maana Yanga wanapaswa kupeleka timu uwanjani. Na sababu ambazo zilipelekea mechi kuahirishwa kwenye barua ambayo tulidukua sisi wagunduzi wa mambo, barua ambayo Young Africans walipatiwa na bodi ya ligi, ni kwamba sababu iliyopelekea mechi kuahirishwa ilichukua muda kidogo, kwa sababu walikuwa wanatafuta uchunguzi, wanaendelea kupekua, walikuwa wanaenda deep zaidi kuona shida ilikuwa ni nini. Lakini baadaye wamebaini mambo mengi. Kwanza kulikuwepo na changamoto ya uvunjifu wa sheria, uvunjifu wa amani, masuala mengi sana. Kwa maana wanasema mechi ingechezwa pengine ingekuwa na hatari zaidi kuliko siku yenyewe ya mechi ya tarehe 8. Kwa hiyo waliona ni bora hiyo mechi isogezwe, iahirishwe, kwa sababu kuna viashiria vingi sana vya uvunjifu wa amani kwenye mechi ile pale. Tangu ilipotokea Simba kuzuiwa kuingia kufanya mazoezi na mabaunsa waliosemekana ni wa Yanga, masaa takriban mawili Simba wamekaa nje na basi lao. Tayari kuna ishara nyingi pale za uvunjifu wa amani zilikuwa zimeshakwisha anza kuonekana. Kwa hiyo kwa sababu amani ilikuwa haipo vizuri, wakaona hiyo mechi pia waiahirishe, pangiwe tarehe nyingine.
Ndio.
Lakini Yanga hawakukubaliana na hilo, ndio maana kuna taarifa kwamba Yanga wanaenda CAS kwenda kudai haki yao. Na kule CAS ile ni mahakama ya usuluhishi wa michezo ambayo inapatikana pale nchini Uswizi.
Naam.
Huko ndiko changamoto zozote ambazo zimeshindwa kutatuliwa kwenye nchi yako huwa zinapelekwa kule ambako ndo kuna wataalamu wa mambo. Yaani kule ndo kuna VAR ya dunia. Kwa maana kwamba kama kuna shida kwenye TFF au shirikisho lako ama bodi ya ligi kutokea kwenye nchi yako, basi mnapeleka kule CAS ili muweze kupatiwa haki zenu. Sasa Yanga wanaamini bodi ya ligi hawajawapatia haki yao.
Ndio.
Sasa wao wanaenda hatua mbele zaidi kwenda kule CAS ili waweze kupata haki yao ya pointi 3. Yaani hakuna kingine ambacho wanaenda kudai kule. Yanga wanaenda kuchukua pointi 3 CAS, wanasema. Hicho ndicho ambacho wanaenda. Lakini sasa leo nimemsikiliza kwa umakini sana baba yangu Steven Mguto.
Ndio.
Namuita baba yangu Steven Mguto kwa sababu ni msomi. Watu wanamchukulia poa kwa sababu labda ni mzee wetu tu ametokea Tanga pale Majani Mapana, si barabara ya 8. Sababu labda anakula wali nazi, wali robo labda nazi 7, wanamchukulia poa, lakini yuko vizuri sana kwa weledi, msomi, amenyooka katika masuala ya mpira, amenyooka. Leo nimemsikiliza interview yake. Amenyoosha sana pale. Ameelezea, na miongoni mwa vitu ambavyo ameeleza, unajua mpaka sasa hivi kilichokuwa kinasubiriwa ni busara.
Naam.
Kwa upande wa kanuni mambo yamekuwa magumu. Kwa sababu kila mmoja anasema yeye amesimamia kanuni. Lakini bodi ya ligi pamoja na kamati wanataka busara itumike na hekima itumike ili dabi ichezwe. Amesema anashangazwa kuona Yanga wanaenda CAS. Anasema anashangazwa kuona Yanga wanaenda CAS kudai haki zao. Lakini ingali bado kamati ama bodi ya ligi haijatangaza tarehe rasmi ya mechi ya dabi, au bado maamuzi ya kamati bado hayajatoka. Yanga wanaenda kule na vithibitisho gani kule CAS? Wanaenda kule CAS kwa hoja zipi? Wanaenda kule, akasema of course Yanga ni matajiri, wana pesa, wana uwezo wa kwenda CAS na kurudi, kwa sababu namnukuu, anasema walishawahi kwenda kwenye kesi ya Bernard Morrison. Kwa hiyo wanafahamu mlango wa kuingilia CAS na mlango wa kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo wakifika kule anasema watahojiwa.
Katika vielelezo vyao watakavyoviweka pale, bado kuna kielelezo kimoja ambacho kitamisi. Lazima watarudi kwenye bodi ya ligi kwenda kuhakikisha wanapata kile kielelezo ili warudi tena kazi. Kwa hiyo Yanga watakuwa ni kama ninyi ambayo labda mmetoka Kigamboni kuja kunioje Misinza. Mnakuja kunioja alafu mnarudi tena Kigamboni, alafu kesho mnarudi tena kunioji. Kwa hiyo Yanga watachoma nauli hadi Uswizi kwenda kudai haki yao. Kuna kipengele tu ambacho hakipo. Wataulizwa hiki kipengele kiko wapi, watarudi tena kuja kupata hicho kipengele. Wakati labda bodi itakuwa imeshatoa sasa tamko, bwana dabi ni siku fulani, Yanga anapaswa 1 2 3, haki yake anayo au hana. Sasa paka muda huu kinachotokea, anachozungumza Steven Mnguto ni kwamba Yanga hata wakienda kule ni wazi hawezi wakaenda kushinda.
Hawezi kushinda.
Hawezi kushinda kwa sababu bado bodi ya ligi TFF hawajatoa taarifa rasmi ya lini dabi itachezwa, Yanga haki zake ni zipi na mambo kama hayo. Kwa maana taarifa kwa umma pale bado hujaona. Hizi ambazo sisi tunazisikia ni taarifa za kudukua za ndani ambazo huwa zinatoka. Lakini wao kama wao bado hawajatoa taarifa rasmi na Yanga haki zake ni zipi katika hilo. Na mimi binafsi naungana na Mnguto.
Ndio.
Yanga ni ngumu sana kupata pointi 3. Hicho cha kwanza. Alafu nilishawahi kuongea muda mrefu sana. Inawezekana labda nyie tu ndo hamjanioji. Mimi Friji Bovu, mimi niko mbele ya muda.
Naam.
Watu wanaweza wakawa wanachukia kwa sababu wanaambiwa ukweli.
Ndio.
Huwezi ukapewa pointi 3 kama mechi imeahirishwa na bodi, maamuzi ya bodi pamoja na kamati kwamba leo hakuna mechi kutokana na sababu 1 2 3. Yanga akapeleka timu uwanjani. Yanga wamepeleka timu uwanjani pasipokuwa na officials, kwa maana waamuzi wa mchezo husika. Wamepeleka timu kusipokuwa na match commissioner, kamisa wa mchezo. Hakuna general coordinator pale. Hakuna maafisa habari wa bodi ya ligi wa TFF, hakuna viongozi wa bodi ya ligi wa TFF, hakuna pale. Halafu unapeleka timu uwanjani unategemea upatiwe pointi 3. Pointi 3 haziji kwa staili hiyo. Pointi 3 zinakuja pale ambapo bodi ya ligi imeamuru kwamba mechi ipo, Simba ambaye hajapeleka timu ndio ataingia matatizoni kutokana na kanuni, kwa sababu hakuna kanuni inayemzuia Simba kutokupeleka timu uwanjani hata kama alifanyiwa vurugu labda akashindwa kufanya mazoezi. Kanuni ya 1745 inasema timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi katika uwanja husika wa mechi, muda ule ule wa mechi, ambapo Simba walifika muda huo wakafanyiwa, wakagasiwa kutofanya mazoezi. Lakini hakuna kanuni ambayo inamzuia inamruhusu Simba kutokwenda kucheza hiyo mechi. Changamoto zozote za kikanuni ambazo Simba wahusika kama mabouncer, sijui meneja wa uwanja walikiuka, changamoto ile ilipaswa kuadhibiwa kikanuni. Kwa hiyo Simba wao wakasema sisi tunasikiliza kamati inasema nini. Kamati ndio iliyoahirisha mchezo. Kwa hiyo Simba unawaondoa kwenye hiyo. Yaani mpaka sasa hivi Simba unawangoa kwenye hilo. Hilo ni la bodi ya ligi na Yanga, kwa sababu Simba wao hawajaahirisha mchezo. Walioahirisha mchezo ni nani? Ni bodi ya ligi. Kwa hiyo Simba unawatoa hapo hapo, unadili na Yanga na bodi ya ligi. Sasa pointi 3 unazipata pale ambapo umeona waamuzi wote wako pale. Umemwona pale fourth official Tatu Malogo, umemwona mwamuzi wakati Ahmed Arajiga, umemwona line 1 Kasimu Mpanga, umemwona line 2 Mohamed Mkono, umemwona match commissioner wa mchezo, umemwona general coordinator pale, mtendaji mkuu umemwona pale Baraka Kizuguto. Yaani umewaona watu wote wanaohusika na mpira wao pale. Sasa ndio ukaguzi utafanyika, timu itakaguliwa, alafu mwamuzi atapuliza kipenga. Hapo unapatiwa pointi pale pale, haisubiriwi kamati mzee. Mechi kwa maana mtu ukaguzi umefanyika hapo, timu imekaguliwa, officials wako pale, yani hapo unapatiwa point 3 kama ambavyo ilikuwa Zamalek. Sasa watu wanashindwa kufanya kitu kimoja. Zamalek na Ahly tayari kwenye kanuni ambayo walizitengeneza mwanzoni mwa msimu, dabi ya Cairo haitachezeshwa na mwamuzi kutoka pale Misri. Baadaye siku kadhaa kabla ya dabi wanashangaa Ahly kwamba shirikisho linatangaza waamuzi wa mechi wanatoka pale pale Misri. Wao wakakaidi wakasema sisi hatupeleki timu. Tulikubaliana waamuzi watoke nje, hatuna imani na waamuzi wa ndani kwenye dabi. Kilichotokea Zamalek, shirikisho la Misri halijawapa guards Ahly kuahirisha kutokwenda uwanjani au kususia mechi. Kanuni ya imbebi Ahly, kama ambavyo kanuni pia ilikuwa imbebi nani? Simba. Sasa kilichotokea ni kwamba shirikisho la mpira Misri pamoja na bodi ya ligi Misri ikaruhusu waamuzi wake, kawapa ruhusa wote waende uwanjani wakafanya majukumu yao. Pale mwamuzi wakati alikuwepo, mwamuzi wa pembeni alikuwepo, wale wote wawili, fourth official alikuwepo pale, Match commissioner, general coordinator na viongozi wote walikuwepo pale, na ndio maana uliona Zamalek walienda wakafanya mazoezi yao, warm up yao ile, ukafika ule muda wa ukaguzi ukafanyika, ukaona ile swala lilipofikia sasa la mwamuzi kupuliza kipenga, kwa maana mechi hakuna. Hapo Zamalek anapatiwa pointi 3 kiulaini kwa sababu tayari wahusika wote wa mpira walikuwepo pale. Sasa Yanga wameenda kama yatima. Yaani Yanga wameenda uwanjani wakijua kabisa kwamba leo hayupo hapa CEO, hayupo hapa nani Mguto, hakuna hapa rais wa TFF, hakuna kiongozi yote. Yanga wakajipeleka.
Wamefanya vitu kiholela.
Yaani Yanga kama alivyoenda, yani ni kama vile unaenda sokoni ukiamini kwamba unaenda kununua vitu vyako vya sokoni alafu una pesa. Ndio Yanga hao. Yaani wanaenda sokoni hawana pesa, Yanga Afrika. Ama ni ile umeenda kwenye baa ya mtu umekula umekunywa wewe, alafu una hela, unasingizia umelewa. Yaani unajifanya umegaragara, yani watu wanasema basi amelewa, kumbe wewe una hela unatafuta njia ya kutokea. Ndio kama Yanga.
Ndio kama Yanga.
Hauwezi ukaenda uwanjani wewe unajua kabisa mechi imeahirishwa alafu hakuna viongozi wote wako pale, unataka pointi 3. Kwa hiyo Mguto anasema pointi 3 kwa Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama ikitokea Yanga akapewa pointi 3, lazima bodi ya ligi na kamati itaenda kuulizwa pia. Hizo pointi 3 mmewapa Yanga kwa misingi ipi? Kwa hiyo maswala lazima itawarudia tena wao kwamba okay, mmewapa pointi 3 na magoli 3 kwa mantiki ipi? Maana hakukwepo kiongozi yoyote wa bodi ya ligi, hakukwepo kiongozi yoyote wa TFF, hawakuwepo waamuzi pale. Hizo pointi 3 zitatokaje? Kwa hiyo wao wenyewe wanajua tukiwapa Yanga kinaturamba. Tukiwapa Yanga,
Inatoa.
wasipowapa wao ndo wanakuwa wako safe kwa sababu wako sawa. Waliahirisha mechi, mechi imeahirishwa. Yanga wamepeleka timu wamekaidi. Lakini mwisho wa siku pia anasema hapo nani Mguto leo ametupa content ya kuongea. Si tukiongeaga watu wanatuona labda tuna mahayawani, mazamwamwa. Yaani mtu anakuona labda wewe sijui vipi. Wanahisi labda sisi kwenye mpira tumevamia.
Taarifa umeokota okota.
Yaani wanahisi labda tumevamia. Tunawaambia hapa watu hawaelewi. Anasema hivi Mguto, Yanga mwaka 2021 kulikuwepo na dabi ya Kariakoo.
Naam.
Ile dabi ilisogezwa muda kutokana na sababu kadhaa, serikali ilitangaza pia. Unakumbuka?
Naam, nakumbuka.
Ile dabi mechi ilikuwa saa 11, Yanga wakasema wao wataenda muda wa mechi kikanuni. Kanuni namtaka Yanga aende muda wa mechi. Saa 11 Yanga anaenda. Simba wakasubiria ule muda wa saa 1 uliopangwa. Yanga kikanuni wakasema wako sawa, wakapeleka timu wakafanya warm up. Muda wao ulipofika ule wa Simba hawapo, viongozi hawapo, Yanga wakaingia kwenye basi lao wao. Tena walikimbia spidi kweli kweli. Mwendo wa ngiri mkia juu, Yanga hao wanapepea wanaondoka zao Kigamboni. Sasa mechi ilikuwa saa 1. Pale waamuzi hawakuwepo. Muda wa mechi yenyewe sasa saa 1 pale ndio kuna waamuzi. Mechi ya Simba na officials wote walikuwepo pale. Walichofanya makosa ambao leo pia wanakiri hapa Steven Mguto ni kwamba Simba alipaswa kupewa pointi 3 pale pale siku hiyo. Yaani dabi haikupaswa kuahirishwa. Simba alipaswa kupewa pointi 3 kwa sababu Simba amepeleka timu muda husika, waamuzi walikuwepo pale. Lakini wakatumia busara kwamba Yanga angeshushwa daraja. Kwa maana Yanga kwa sababu amekosa makosa, hajaenda uwanjani, ameenda uwanjani akaondoka na aliambiwa mechi ni muda fulani, akakiuka taratibu kwa sababu yeye anajiona yeye ni giant. Yanga pale alipaswa kulimwa fine milioni 5 na kushushwa daraja, na pointi 3 angepewa Simba na magoli 3. Lakini wakatumia busara, wakamsitiri Yanga Afrika, wasimwache utupu. Mechi ikapangwa tarehe, karudiwa, kikapigwa. Lakini leo Mguto amekiri kwamba walifanya makosa pale, Yanga alipaswa kushushwa kabisa daraja.
Wamewalelea wenyewe hivyo hivyo.
Sasa kwa sababu wamewalea Simba na Yanga, leo ndo wanawatesa. Yaani bodi ya ligi pamoja na TFF walichokifanya, makosa waliyofanya, wamewalea Yanga na Simba kimayai mayai sana. Na huyu akifanya makosa anatetewa, anapepewa pepewa, kwa maana uungwana unatumika zaidi. Yaani ni uungwana unatumika. Uungwana sio kanuni. Sasa hichi ambacho kinatokea leo hii kinaanza kuwatesa. Ni kama vile umemnywesha paka wako maziwa hapo nyumbani, paka limenenepa. Iko siku hiyo paka anakujeruhi. Au mbwa. Umemnywesha mbwa maziwa wewe, tumbo limekuwa ndi kama mpira, alafu ujiona anakujeruhi, anakupasua.
Ndo kama bodi ya ligi pamoja na TFF ilivyowalea Simba na Yanga kimayai mayai.
Eh.
Kwa maana kuna muda wanakiuka kanuni na taratibu, wanafanya uungwana.
Eh. Eh.
Sasa Yanga leo wanataka kanuni tumike, sio uungwana.
Eh.
Lakini wao wameshafanywa uungwana mwingi sana huko nyuma, kama hiyo ya kutokushushwa daraja na Simba kupewa pointi 3.
Mhm. Mhm.
Wao wanasema kanuni inasema ili kuahirisha mechi inatakiwa siku 3 before, masaa 24 au masaa 72.
Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini nyinyi mnatuambia tu muda huu, saa fulani mechi inaahirishwa sijui muda fulani.
Eh.
Lakini kwa sababu tamko lilitoka, Yanga walipaswa kutii agizo.
Ndio.
Na kisha kanuni inasema yoyote ambaye atakaidi maelekezo.
Mhm. Friji bovu hapa tumemnasa, ametukimbia, ametupeleka leo kaka. Habari yako?
Wanapoa mambo, mko fresh nyie?
Tuko fresh kabisa.
Mmefunga?
Tumefunga shehe. Sio mkali eh.
Saumu kali sana. Leo chungu cha ngapi? Au hamna kumbukumbu?
Fungu cha 18 wengine 19.
18 wengine 19.
Ehe.
Bwana safi kabisa.
Iko sawa sawa. Eh.
Uzuri sasa hivi bwana tumefunga wote.
Mhm.
Wakristo kwa Waislamu wote tumefunga.
Eh.
Mimi hapa bwana nasubiria muda wa iftari bwana, saa 12 za jioni nafungulia hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa ambapo nimewaita hapa ni sehemu mahususi kabisa kwa watu mahususi kabisa wanaopenda kula, wanaopenda kunywa, wanaopenda kujirusha.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wakati unaweza ukawa na mawazo, stress nyingi, lakini hapa ni sehemu ya kuja kutoa stress.
Mhm. Mm.
Ukiangalia pale baadaye nataka mje mchukue shots, kuna sehemu kwa ajili ya bendi.
Ndio.
Watu wanakuja kupiga bendi, unajua muziki fulani mzuri wa taratibu.
Mm.
Mupe muruke papa mukulu, mupe friji bovu muruke Isa Kwisa.
Mm. Mambo nayoyapenda.
Unasikia mimi nipewe alafu Isa Kwisa arukwe. Hapo hatari hiyo.
Eh. Eh, mtihani.
Hii hapa jambo linafanyika hapa, lakini pia hapa panaitwa FG Lounge, FG Lounge iko Sinza kwa Remi hapa.
Mhm. Mm. Eh.
Kubwa sana, ukiingia huko ndani kuna VIP, na hapa pia ni VIP special kwa ajili ya watu wa kupiga misosi.
Mm.
Kuna makange ya kila aina, makange ya kuku, makange ya samaki, mchemsho, unanielewa vizuri?
Watu wenye mahela yao. Ehe. Mhm.
Yaani vyakula vyote vizuri ambavyo unavijua vipo hapa. Sija nikakwambia sana ndugu yangu kasema umeniharibia swaumu wewe.
Mm.
Au umeniharibia uzo wewe.
Hata hapo utakuwa hujafunga.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama mnapatikana sehemu tofauti tofauti, ukifika Sinza ulizia FG Lounge.
Mm. Mm.
Ukishafika Sinza kwa Remi, wewe ulizia tu FG Lounge, kwa sababu hapa kila kitu kinapatikana.
Mm. Mm.
Tena ni kwa watu special.
Mm.
Sio watu special kwamba haruhusiwi mtu yoyote, wanaruhusiwa wote.
Mm.
Watu special ni kwa maana imetengenezwa mahususi kwa ajili ya watu kuenjoy, alafu bei zake ni affordable.
Mm. Mm.
Bei zake ziko affordable kabisa kwa mtu wa chini ambaye yeye kipato chake ni cha chini na yule wa level ya juu, wote wanakuwa the same.
Mm. Mm.
Hapa tulikokaa mimi na wewe anaweza kukaa hata mtu yoyote wa level ya chini kabisa, kwa wala usio na shaka yoyote.
Mm. Mm.
Ni namna tu ambavyo watu wamedecorate mambo. Kwa hiyo tuko hapa tunakuwa tuna enjoy maisha FG Lounge na mambo yanakuwa bulbul.
Mm.
Leteni maneno.
Mambo.
Najua mmekuja kutafuta content nyinyi.
Mm.